Kwamba leo tukumbushana arkanul islami, nguzo za Kiislamu. Wajua nguzo za Kiislamu kinami kama Kayfa TV online kukuletea habari hizi. Arkanul islami khamsatun, nguzo za Kiislamu tufahamu ya kwamba ni tano. Nguzo za Kiislamu ni tano. Al-awwalu, nguzo ya kwanza ya Kiislamu ni shahadatun an la ilaha illa Allah, ni kukiri kwa moyo na kutamka kwa ncha ya ulimi kwamba hapana mla apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullahi, na kukiri kwa nafsi pia na kutamka kwa ncha ya ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Kwa hivyo Uislamu kama tulivyosema mwanzo umeshikiliwa na nguzo tano, na nguzo ya kwanza ya Kiislamu tumesema ni shahada, ni kutamka shahada, bi maana ya kushuhudia kwamba hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hakuna anayefanana naye Mwenyezi Mungu. Na ama nguzo ya pili ya Kiislamu, iqamu salati, ni kusimamisha swala. Kwa hivyo baada ya kutoa shahada mbili, kinachofuatia ambacho ni nguzo ya pili ya Kiislamu ni kutamka ni kusimamisha faradhi ya swala. Kwa hivyo swala ni nguzo kati ya nguzo ya Kiislamu. Kwa hivyo ukishatoa shahada yako tayari umepata shahada zako mbili, basi kinachofuatia nguzo ya pili inachotakiwa wewe ni kusimamisha swala tano. Kwa hivyo ina maana ukiacha kuziswali swala tano, maana umeacha nguzo ya pili. Ya tatu, ita zakati, ni kutoa zaka. Kutoa zaka ni nguzo ya tatu katika nguzo za Kiislamu. Mpangilio huu ni nguzo ya tatu, kutoa zaka. Kwa hiyo hii zaka nayo pia ina taratibu zake, ina sheria zake, lakini kama ukifikia mali yako ikifikia kiwango cha kutoa zaka, au ni mazao yako umelima mashambani, au ni mali ya pesa labda, kwa hiyo mali yako ya aina yoyote ile ambayo ni ya halali, ikiwa imefikia kiwango cha kutoa zaka na ukaacha kutoa zaka, basi utakuwa umeacha nguzo katika nguzo za nne. Saum shahari Ramadhan, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nguzo ya nne katika nguzo za Kiislamu. Kwa hiyo yoyote ambaye kwamba atafikiriwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka huo na hakudiriki kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali ya kuwa hana udhuru wa sheria kama zilivyoelezewa sehemu zingine. Kwa hivyo kama mtu atakuwa hana udhuru wa sheria na akaacha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mtu huyu atakuwa ameacha nguzo katika nguzo. Nguzo ya tano sema hijjul baiti, ni kwenda kuhiji nyumba, limustatai, kwa mwenye kuweza, bila hisabila, kushika njia ya kuendea huko Maka. Kwa hiyo nguzo ya mwisho ya Uislamu ambayo ni nguzo ya tano ni kwenda kuhiji Maka kwa yule mwenye kuweza, na hii pia ina sheria zake. Kama umekidhi vigezo na masharti ya kukuwezesha wewe kwenda katika mji wa Maka na kurudi, kwenda kuhiji ibada ya hija, alafu haukwenda ukapuuzia, kwa hivyo utakuwa umeacha nguzo katika nguzo za inshallah. Siku nyingine tutaelezea nguzo za imani. Kwa hiyo baada ya kutoka katika nguzo za Uislamu tutakuja kuingia katika nguzo za imani. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.